Lao kwa station wengi tumeona like 70% wamekuja wamepiga kura kama hapa na Sheikh Khalifa na kituo zingine watu wamejitokeza vizuri sana.
Mhm.
Zote imepita karibu averagely kama 45% wamesha kuja kupiga kura.
Mhm.
Yeah.
Kuna
Sidhani kwa sababu tulianza saa 12 kamili, ingalao kama watu wengine watakuja na saa 11 wapate au kwa laini kwa fulaini, basi hao tutawapatia muda kupiga kura 11 kamili.
Mhm. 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 Tokeza hapa kupiga kura awali, wale ambao ni wakazi tayari washapiga kura, wamesema wanatarajia kuwa kiongozi atakayechaguliwa, basi wanataka kumchagua kiongozi shupavu, kiongozi ambaye ataweza kuwasaidia haswa eneo hili ama wadi hii ya Mumias North Ward. Ni wadi ambayo kuna viwanda vya sukari.
Bila shaka mtazamaji, moja kwa moja tunakuletea matangazo haya Kenya Kenya kutoka katika shule ya msingi ya Mumias Central ambapo zoezi nzima la kupiga kura ya kumchagua mwakilishi wadi wa wadi hii ya Mumias North ambaye bila shaka zoezi ambalo limeng'oa nanga mida ya asubuhi saa 11 inaendelea katika shule hii. Ni baadhi tu ya shule ambazo tumetembea ama maeneo ambayo tumetembea bila shaka kuweza kuangalia zoezi nzima la kupiga kura, na tumezungumza na afisa IEBC ama returning officer wa maeneo haya, ameweza weka bayana kwamba turn up iko vizuri na vilevile wanatarajia wakazi watajitokeza ama watajitoa kwa wingi kwa wakati ili waweze kamilisha zoezi hili kabla ya muda au makataa ambayo yamewekwa saa 11 kuwadia. Kwa hivyo tunatarajia kinyang'anyiro kiko baina ya watu sita ambao nimeona wale pale kwa ballot ambao bila shaka watakuwa wanakitafuta kiti hiki, akiwemo mwakilishi wadi anaye kwa sasa bwana Rogi Omwendo ambaye pia yuko katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hivyo hayo tu ni miongoni mwa yale ambayo tunakuletea kutoka hapa. Tegea, tutakuwa tunakuletea matangazo mengine na vile vile tutakuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia JBTV. Pia tutakuwa tunakupeperushia moja kwa moja Rais William Samoei Ruto kutoka mjini Kakamega ambapo atakuwa anahudhuria atakuwa anatembelea hospitali ya rufaa kaunti ya Kakamega na baadaye atakuwa anazungumza na viongozi wa kidini katika mojapo ama Stage Lodge mle mjini Kakamega. Kwa hivyo tutakuwa tunakufahamisha punde anapojiri, salia pale, na hapo kesho atakuwa na zuru ama anahudhuria hafla ya mahafali katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro katika behewa kuu mjini Kakamega ambapo atakuwa anahudhuria. Tilie maanani pia yule afisa wa mkuu wa mawaziri Bwana Musalia Mudavadi ni miongoni mwa mahafali ambao pia watakuwa wanafuzu hapo kesho katika chuo hicho cha Masinde Muliro. Kwa hivyo tutakuwa tunakufahamisha. Shukran za dhati sana kwa wale ambao hawaja subscribe, kulike, kushare. Please do so. We really love you. You are so precious people and we'll be coming back to you in the afternoon to give you the updates on what will be going on from this county. Back to studio.